Ile kambi kwa ajili ya kujenga barabara inatengenezwa pale Marungu kwa kaka yangu diwani wa Marungu wa Mbeya, watu wakasema hapana, sio kambi ya barabara, bali ni watu wa Mkongo wanataka kujenga kituo cha afya kwa ajili ya watu wa Mkongo. Watu mahasidi kweli kweli. Yote ni kwamba ni vipofu wenye macho ambao hawaoni. Leo nyote ni mashahidi, si wa kusimuliwa. Barabara ya Tanga Pangani Sandani Bagamoyo inaendelea sasa ujenzi wake Pangani, kutoka Tanga mpaka Pangani na kutoka kule Bagamoyo Utange kuja zake mpaka Bweni. Na kama hiyo haitoshi, daraja la mto Pangani linajengwa kama vile ambavyo meya wa jiji la Dar es Salaam amepita kwa daraja jipya la Mtoani, atakuja kupita katika daraja jipya la mto Pangani kwa sababu ya Jumaa Mungu Aweso. Atakuja kupita katika daraja la mto Pangani kwa sababu ya Samia Suluhu Hassan. Atakuja kupita kwa daraja la mto Pangani kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tunaposema tunahitaji viongozi wa serikali chaguzi zinapofika wawe ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunachomaanisha ndugu zangu ni maendeleo, sio kitu kingine. Haya ndiyo yanayosukuma kugombea mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga. Kazi ya chama ni kuisimamia serikali, na mwenyekiti wa chama kwenye mkoa wa Tanga ndio mimi. Nyie Wanapangani mnafahamu, naomba tupeleke salamu katika maeneo mengine. Wale watendaji wa serikali ambao watakuwa ni wazembe hawatakuwa na nafasi katika mkoa wetu wa Tanga, hatutoweza kukubali. Tukiwachekea hawa ndugu zangu, watakuja kutupa tabu kwenye uchaguzi wa 2024 na uchaguzi wa 2025. Hatutacheka na kiongozi yoyote wa serikali kwa hitaji maendeleo katika maeneo yetu, ikiwemo katika wilaya yetu ya Pangani. Na hapa naomba nisisitize, serikali ileta mamilioni ya fedha kwa ajili ya kujenga jengo la wagonjwa mahututi pale katika hospitali yetu ya wilaya ya Pangani. Jengo ile pale lilipofikia, fedha zimekwisha na jengo halijakamilika, na maeneo mengine wamekamilisha majengo hayo kwa fedha hizo hizo, kiasi hicho hicho ambacho serikali imepeleka. Tunahitaji maelezo ya kutosha kwa jengo la halijamalizika. Hospitali ya wilaya ya Pangani imeoza. Unakwenda kupata huduma unakaa masaa mawili daktari hajatokea. Hatuwezi kukubali ndugu zangu.
Hapa na nyumbani baba, hapa na nyumbani baba, kwa watu chao.
Mgonjwa amepelekwa anakosa huduma, maumivu yamemjaa, nesi anachukua simu anachati wasiwasi sana. Haya yanakera ndugu zangu, hatuwezi kukubali. Haya ndiyo yalitupelekea kuomba nafasi hii za kisiasa katika nafasi hii ya mkoa. Hatuko tayari kumuonea mtu yule atakayeweza kuwajibika kwenye nafasi yake. Hatuko tayari kumsulubu mtu yule ambaye anayetendea haki nafasi yake. Kwa jua wakati mwingine changamoto ambazo zinawakumba, kwa muwe wa kweli, elezeni changamoto zinazowakumba na sisi tutumie msukumo wa kisiasa tuweze kutatua changamoto hizi kwa pamoja, sio kukaa kimya. Mwisho wa siku wananchi wanalalamika. Ukifika uchaguzi wa 2024, ukifika uchaguzi wa mwaka 2025 kinaadhibiwa Chama cha Mapinduzi. Hatuko tayari. Kila Mtanzania ni shahidi. Wajibu wetu kumwombea rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wako watu wale niliwasema vipofu wa kweli wenye macho ambao wanaona kana kwamba hawaoni mambo makubwa anayofanya rais wetu, kana kwamba hawaoni kwamba katika nchi hii wafanya biashara walidhalilishwa na TRA, watu waliikimbia nchi hii, akaunti za watu zilifungwa, fedha za watu zikachukuliwa. Mama Samia Suluhu Hassan amekuja kuileta haki, wafanya biashara wako huru, akaunti zimefunguliwa, mambo yako shwari, watu wana amani. Leo bado anamsema vibaya rais, eti tunalalamikiwa kwa nini tunasema mama na upiga mwingi. Mimi nasema mama na upiga mwingi tena sana.
Kubwa nilokuwa nayo leo, natekeleza ahadi yangu. Baskeli zote 53 ziko hapo nyuma, ila kulingana na muda nitamuomba mwenyekiti wa mkoa kwa heshima na taazima ukabidhi baskeli mbili tu za kata ya Pangani Mashariki kwa akida, kwa sababu hao matawi yao yako mawili. Baada ya hapo utaratibu mwingine wa kupewa baskeli matawi yote yatafata. CCM oye!
Uchaguzi huo tunawatangazia mapema, ni uchaguzi wa mkoa.
CCM oye! Kwa hiyo ushindi ni kama ushindi lazima tujiandae. Ni kazi ya kwanza ya kamati za siasa zote za wilaya kuhakikisha ushindi wa kata hizo tatu unapatikana.